Kwa hiyo wewe utakuwa unaamua maisha yako sasa. Ule nini, uvae nini, uendeshe gari la aina gani, na sio kukaa kulelewa na ule jamaa. Sio kama wewe jamaa yako anakutumia tu. Unajua ananufaika sana kupitia wewe, lakini wewe hujui. Maana kupitia wewe amepandishwa cheo, anaongezewa mshahara, anufaika kila siku, lakini wewe maisha yako yanabaki pale pale, uendelee kwa lolote lile. Lakini kama utaamua kuishi na mimi, basi maisha yako yote yatabadilika. Utaendesha magari makali, utavaa nguo nzuri, utakuwa na nyumba nzuri, wazazi wako wataishi katika maisha ambayo hawajawahi kuyategemea kabisa.
Kwa hiyo umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuniambia hicho tu?
Mdogo wangu, ina maana kwamba hujaona ukubwa wa hii fursa? Hii fursa inaenda kukubadilishia maisha yako yote kwa ujumla, kwa sababu kutokana na uwezo wako haustahili kuishi maisha kama unayoishi. Hebu fikiria vizuri mdogo wangu.
Mimi uwezo wangu ni wa kusaidia watu na sio kubeti. Tafuta mtu mwingine.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Mwanangu, itabidi tu uzoee haya maisha kwa sababu hakuna namna. Hili jambo tayari liko nje ya uwezo wangu na hakuna mtu yoyote wa kutusaidia. Mtu pekee ambaye nilikuwa namtegemea ni Dasi, lakini Dasi kashahamia upande wa Joa. Kwa hiyo hamna namna tena, inabidi tu uzoee haya maisha ya kuwa kipofu.
Mama, kwa hiyo umenikatia tamaa kabisa na umekubali kabisa mimi mwanao niwe kipofu. Mama, haya ni mateso makubwa sana mama yangu. Fanya kitu basi mama, unisaidie mimi mwanao nione tena.
Joa, umefuata nini kwangu?
Ugomvi wangu mimi na wewe ulikuwa ni kwa ajili ya mwanangu tu. Na nilikuwa nataka mrudishie mwanangu ufahamu wake. Kwa kuwa uligoma kumrudishia mwanangu ufahamu wake, na ndio maana nikaamua kumfanyia Cheusi hiyo, ili na wewe upate machungu ambayo nilikuwa nayapata mimi. Na umponye mwanangu na mimi nimponye mwanao. Hiyo kwa bahati mbaya uendelea kukataa. Na kwa kuwa mwanangu ashapona, haina haja kumwacha Cheusi kuwa katika hali hiyo. Hali ya kuwa Cheusi hana chochote alichonikosea. Hivyo nimekuja kwa ajili ya kumtibia Cheusi.
Asante, ila hatuhitaji msaada wako. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu.
Mama, ndio tunafanya nini sasa? Akati tulikuwa tunalalamika sasa hivi hapa mtu akutusaidia. Mtu ashafika kunisaidia, afu tena unamfukuza. Ndio nini sasa mama? Mama. Hapana bwana, usifanye hivyo mama yangu. Nionee huruma basi.
Cheusi, mimi ndio mama yako. Ninajua kitu gani kizuri kwako na kitu gani ambacho ni kibaya kwako. Kwa hiyo ninapofanya maamuzi yangu, unatakiwa ufunge mdomo wako. Joa, toka kwangu.
Mama, ndio nini sasa? Mama, nakuomba mama yangu, nakuomba usimfukuze mama. Usimfukuze.
Joa, toka kwangu.
Cheusi, nadhani umejionea. Mimi sina tatizo na wewe, ila mwenye tatizo ni mama yako. Sawa, acha mimi niondoke. Ila muda wote mkihitaji msaada wangu mimi niko tayari.
Mama Misondo. Mama. Mama Misondo. Mama, ndo nini sasa? Ona sasa. Ona mama, umemfukuza ambaye anataka kuja kunisaidia mimi mama. Unamfukuza aondoke. Mama, Mama Misondo. Mama, yani mwanao umenizaa kwa uchungu mamangu. Umeniweka tumboni miezi 9. Mama anakuja ananisaidia alafu tena unamfukuza. Sawa mama, nimekubali kwa yote haya.
Ila naamini ipo siku mamangu nitakuja kuona tena.
Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya.
Jamani, yule mtoto uwezo wake ni mkubwa sana na hatuna uwezo wa kupambana naye kabisa. Na hata hivyo yule mtoto hajatukosea chochote, hivyo hatuna hata haja ya kuendelea kupambana naye. Na aliyekuwa ametukosea ni huyu. Hivyo kama huyu tumemsamehe, basi hatuna haja ya kuendelea kupambana na mtu ambaye hajatukosea. Na kuanzia sasa ile jambo nimelifunga, hivyo sisi tutaendelea na mambo yetu tu mengine. Na wewe kijana, naomba ukaendelee na mambo yako. Kuanzia sasa sitaki kuona unakanyaga tena hapa.
Lakini yule kijana alifelisha mipango yako kipindi kile ulikuwa unataka kunichukua mimi, na mpaka leo mguu wako nakuuma, yeye ndio alosababisha. Sasa unakubalije kumwacha mtu hivi hivi wakati amekufanya mambo yote haya? Na unajua kisasi ni haki, hivyo ni lazima ulipize. Na ukisema mwache hivi hivi atajiona ni mshindi, na ni aibu mtu mzima kama wewe kupigwa na mtoto.
Ukweli mama, hii ni aibu. Hatuwezi kushindwa na kitoto kidogo kama kile. Huenda ni ukweli mama, ametuzidi nguvu, lakini sisi tuna uzoefu mkubwa sana na uchawi. Hivyo tunaweza kutumia uzoefu huo huo wetu wa uchawi na tukamshinda. Mimi naamini kama tukikaa chini tukampangia mpango mzuri, tuna uhakika 100% ya kumshinda.
Nimesema hapana. Kwa naomba unielewe, maana mimi ndo nimeingia humu ndani na ninajua nini ambacho nimekutana nacho. Na hata hivyo nimefunga huu mjadala. We kijana, naomba uondoke kwangu na sitaki kukuona tena unakuja hapa.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Hivi kwani wewe kwenu ni wapi? Kama nakumbuka nilikwambia siwezi kuishi hapa mpaka watoto waondoke. Na kwa bahati nzuri umeniambia mmoja kishachukuliwa na baba yake. Haya, vipi kuhusu mwingine aliyebakia?
Mchuchu, mbona nashindwa kukuelewa? Ni kwa nini umekazania sana hili jambo?
Kwa hiyo wewe huoni shida ni nini hapo? Yaani mimi tena nahangaika kulea watoto ambao sio wangu, sijawazaa, sio ndugu zangu. Kwa hiyo kama nataka mimi nije kuishi hapa, naomba warudishe watoto ulipowatoa. Nakuuliza wewe, kwenu ni wapi?
Hapana, mimi sina kwetu. Nilikuwa mtoto wa mitaani tu. Abduli ndo akanisaidia.
Hauna kwenu? Sawa, basi tuseme wazazi wako wamefariki. Ina maana wewe hauna ndugu?
Sina kuuliza wewe, hauna ndugu?
Kwani vipi? Mbona maswali mengi sana? Kwani lengo lako nini?
Unataka kujua lengo langu? Lengo langu kubwa ni kuhusu malalamiko ya Abduli, kwa sababu amekuwa akinilalamikia kila siku kuwa amekuchoka na anataka uondoke, ila anashindwa tu jinsi ya kukwambia, na ndio maana mwenzio ameurudisha kwa baba yake. Kwa hiyo na wewe anatakiwa kurudisha alipokutoa, ila anashindwa tu jinsi ya kukwambia, na ndio maana akaniagiza mimi nije nikwambie. Kiufupi tu, hakutaki na amekuchoka na anataka uondoke. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia, wewe fanya tu uondoke, urudi huko ulipotoka, kwa sababu Abduli hataki hata kukuona, na ukiendelea kukaa hapa kwake kwa jinsi alivyokuchoka, anaweza kukuwekea hata sumu. Kwa hiyo ni bora uondoke tu, usije ukakutwa na makubwa zaidi bure. Na mimi nimekwambia kwa sababu nimekuonea huruma tu, nimeona bora nikusaidie. Lakini Abduli hataki hata kukuona na wala hakutaka ujue. Kwa hiyo hii ibaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe, na sitaki Abduli ajue, kwa sababu mimi nimekusaidia tu, ila kwa usalama wako ni bora utoke na uondoke.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.
Kauli za mama yangu zimenivunja sana moyo, maana ameongea kauli za kinyonge sana, na sheria za uchawi haziruhusu kabisa mtu kuwa mnyonge vile. Sasa nashindwa kuelewa imekuwaje mama yangu hawe mnyonge kiasi kile. Na bora hata tungekuwa tumetiwa unyonge na mtu basi wa maana. Yaani kitoto kidogo, yani kidogo hata kwenye kiganja cha mkono hajai. Hapana. Hapana Mbalamadi, mimi siwezi kukubali. Lazima nitalipa kisasi kwa ajili ya mama yangu. Yaani nakuwa pia nitahakikisha yule mtoto analipia na anaumia zaidi alivyoumia mama yangu.
Ni kweli yule mtoto kumpiga inawezekana, sema tu ndo vile mamako kuchukua tahadhari. Lakini kama mamako angenisikiliza na angechukua tahadhari, yule mbona tungemwangusha kiurahisi tu. Na hivyo njia pekee ya kumshinda yule ni kuchukua tahadhari na kuacha kujiamini kupitiliza. Kwa hiyo kama ukichukua tahadhari na ukaacha kujiamini kupitiliza, kisasi cha mamako anakilipa kiurahisi sana.
Sijali Mbalamadi, sijali. Iwe ni kiugumu, iwe ni kiurahisi, lazima kile kitoto kitalipia kwa haya.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba.
Za saizi jirani?
Salama jirani. Kumbe ulitoka?
Ndiyo, nilienda kazini ndo nimerudi.
Basi nilipomuona wifi nikajua upo, kumbe umetoka ukamwacha.
Wifi
Eh, ndio yule mwanamke wako.
alikuja leo?
Kwani ulikuwa huna taarifa zake?
Samahani jirani, hata hivyo sikukwambia kwa ubaya. Laiti ningejua haujui kuhusu ujio wake, nisingekwambia.
Hata hivyo hakuna chochote kibaya jirani. Nimeshtuka tu kwa vile nilikuwa sifahamu kuhusu ujio wake. Hata hivyo asante kwa taarifa. Kasongo, Mchuchu alikuja leo?
Ndio alikuja.
Na alipokuja alifanya nini?
Alikuulizia tu nikamwambia huko, yeye akaondoka.
Na hajakupa chochote, labda zawadi au kitu cha kula?
Hapana, hajanipa. Kwani kuna shida?
Hapana.
Huyu ni jini au malaika? Mbona afanyayo yanastajabisha? Je, huyu ni nani? Au labda ndo nabii Mola kamshusha tusaidie, au ndo karudi Masihi kuokoa waja wake wasiangamie? Anaweza jafanya miujiza au anatumia na nguvu za giza? Anafanya mengi yanatutatiza, ni maswali mengi tunajiuliza.
Bila shaka mama ameondoka. Acha niende kwa mama Misondo akanitibie. Sijui nitaweza kufika. Ila ngoja nijaribu niende.
Unaenda wapi?
Naam.
Unaenda wapi?
Mama, nilikuwa naenda kunyosha nyosha miguu tu.
Kunyosha miguu? We tangu lini ukiwa na hali hiyo ukaanza kutoka? Na unawezaje kuondoka bila ruksa yangu? Hivi unadhani mimi ni mtoto eh? Sielewi unachotaka kukifanya eh? Mimi nakufahamu vizuri Cheusi. Yaani wewe ulikuwa unaenda kwa Joa ili ukamwombe akutibie. Cheusi, unanitafuta eh? Unaona nimepoa eh? Sasa unanitafuta ili nichangamke, si ndio? Sasa nakuonya, ni marufuku kunyanyua huo mguu wako na ukatoka. Na ukijaribu kwenda kwa Joa ndio utakaponijua mimi ni nani. Yaani unataka kumfanya Joa yeye ajione kama ni mshindi. Kwa hiyo hata kama itatulazimu sisi tufe, niko tayari, lakini sio kujishusha kwa Joa. Aya, rudi ndani. Rudi ndani sije kukata miguu hiyo.
Kwani wengine hamjali kuhusu wengine, natamani mabaya ya wakute na wajakosea pengine. Inakuwaje binadamu tunashindwa kupendana? Sote ni wamoja, tunashindwaje kuhurumiana? Wewe ukipewa kitunguu mwezio ananyanya. Sasa kwa nini tushishe kuliko kuporana?
Leo asubuhi umeniaga kuwa unaenda kwa Odo kumtibia Cheusi. Vipi? Umefanikiwa?
Hapana, mamake amekataa nisimtibie.
Amekataa usimtibie? Kwa nini sasa?
Kama unavyomjua Odo, ni mtu ambaye anayependa sana ushindani. Anahisi nikimtibia mwanae atakuwa amejishusha na itaonekana kuwa nimemshinda. Kwa hiyo hicho ndo kinachomtesa na ndo maana hataki nimsaidie mwanae.
Kwa hiyo ina maana yupo tayari mwanae ateseke ila akatae usimtibie kwa kuwa utaonekana umeshinda.
Ndiyo.
Da. Maskini Cheusi. Ama hakika amepata mama binafsi sana. Mama ambaye anajijali na malengo yake kuliko afya ya mtoto wake. Yaani yuko tayari amtoe mwanae sadaka sababu ya nguvu ambazo tutakufa na tutaziacha. Kwa ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Kwa hiyo sasa mama, tunafanyaje ili tuweze kumsaidia Cheusi? Maana ukitazama hili swala linamuumiza Cheusi na sio mama yake. Na ndio maana yeye ana uchungu kwa sababu sio yeye anayeteseka. Hivyo mimi naona tuangalie namna ya kumsaidia.
Nimeshafikiria kuhusu hilo na hapa nina mpango.
Una mpango? Ni mpango gani huo?
Simon, mpango wetu ulikuwa ni kumteka. Lakini baada tu yeye kumuona, ukamwambia ukweli wote. Sasa ilikuwaje ukaenda nje na makubaliano yetu?
Pale hatukuwa na namna, kwa sababu tulikutana naye ana kwa ana. Na ubaya wa yule dogo, akikutizama tu usoni, anaona kila kitu unachokifikiria, matukio yako ya nyuma na ya mbele. Na ndio maana sikutaka kumdanganya, kwa sababu nilihisi ameshajua ukweli. Vile vile nilishindwa kumteka kwa sababu naamini kabisa alishajua nia yetu, kutokana na yeye uzoefu wake wa kujua matukio anapokuwa anamtizama mtu. Na ndio maana niliamua tu nimwambie ukweli. Niliamini kwamba ningeweza kumshawishi na akaungana na sisi. Ila ndio hivyo, kwa bahati mbaya akawa amekataa.
Da. Yaani nilijua mpango wetu utakuwa ni rahisi sana. Lakini ona sasa hivi mambo yanavyoenda. Ndio yale yale tu yalopita. Yaani Simon, hii hali ikiendelea hivi, haya mambo tunaona mimi nitaachana nayo kabisa.
Nurati, hebu sio mwepesi kukata tamaa kiasi hicho. Unajua siku zote mafanikio hayaji kirahisi hivyo. Kwa sababu watu wote waliofanikiwa hawakukata tamaa. Walijaribu mara ya kwanza wakafeli, wakajaribu mara ya pili wakafeli, wakajaribu mara ya tatu wakafanikiwa. Sasa iweje wewe unataka tufanikiwe kirahisi tu? Nurati, mafanikio yako hivyo, inatubidi tupambane. Na unajua kabisa kama hili dili litafanikiwa, ni dili la hela ndefu sana. Kwa hiyo ni lazima tutapitia magumu.
Basi sawa, nimekuelewa. Acha tujaribu tena. Kwa hiyo mpango unaofuata hapa upo vipi?
Hapa njia iliyobaki ni kumteka.